Sisi tutaendelea kueleza ukweli. Sisi wenyewe ni wahanga kama kanisa. Sasa hivi uko mkakati wa kuteka, nimekuambia tangu Agosti tulishapewa warning. Nadhani hata juzi mliona warning, Rais wa baraza akae makini, anawindwa, atapotezwa, atafanywa nini? Ilitokea juzi kwenye social media. Hatupuuzi. Hata mimi maamuzi haya yalifanywa Novemba ni wawe, nikapelekewa taarifa Disemba, nikaja kushughulikiwa Aprili, na huenda inaendelea. Lakini sio hiyo tu, ametekwa Padri Mafinga. Unasikia wanasema huyu padri ana matatizo haya na haya, baadaye inageuka padri alijiteka. Lakini padri ametoka benki, ameingia kwenye gari, baadaye ameingia kwenye gari na watu wengine wakaingia kwenye gari, yakaendelea aliyoendelea, baadaye yuko mahabusu. Padri Nikata wa pili, tarehe 26 juzi Jumatano iliyopita, mtakaji mwanafunzi wa utawa wa usista ametekwa Mwanza. Tunavyoongea sasa hivi, juzi Jumatano tarehe 26, juzi leo tarehe 1, siku 4 zilizopita. Sasa tunapoongea vitu kama hivi kusema kwamba labda serikali imeweka mikakati ya kukomesha hili na kanisa, mnadhani sisi kazi yetu tusikilizwe tusisikilizwe, tutaongea. Ila yasipofanyiwa kazi, nyinyi wananchi mtajua walau viongozi wetu wa kiroho walitutahadharisha. Na sisi tunaamini kwenye mazungumzano, na mazungumzano yanaanza na ukweli. Bila ukweli hakuna mazungumzano, hakuna kuda. Alafu wewe viongozi wa dini au yani mtu ambaye ana roho nzuri, hata nyinyi hapa, mtu mwenye roho nzuri hamwezi kuongea kitu cha maana kwa kudanganyana. Lazima mbezi kwenye ukweli. Bila ukweli hamwezi kuongea kitu cha maana, na sio kuwahiana kusema wewe nitamtriki, nitunge swali hili dhani nitamtisha, nitafanya hivi. Hapana. Sisi hata ukitutisha, hiki kinachofanyika kwenye kanisa Katoliki, tuna uzoefu wa kuishi na serikali za aina zote duniani. Alikuja Mkatoliki mwenzetu mmoja anaitwa Adolf Hitler. Alianzisha kikosi chake cha wasiojulikana kilichokuwa kinaitwa Gestapo. Kwa miaka 12 amelitesa kanisa na kuwaua mapadri, watawa, ameua na kuwachafua. Ya mambo naambia alijiteka, sijui ana madeni, sijui ana wapenzi, sijui ana nini. Sawa, ni mwanadamu mdhambi. Sasa kwa nini unawaua wote? Mapadri wako 1000 kama Tanzania, mapadri wako karibu 3000. Sasa kama Padri Kitima hafai, sasa simshughulikie Kitima tu, mchukueni pelekeni ndani huko, mwekeni ndani mumuondoe. Sema tutaanza kuwashughulikia, tuondoe mapadi wabaya, alafu tuseme sasa nyinyi ndio sasa mnaanza kuweka na mapadi. Sasa serikali inaanza kuchagua padri mzuri na padri sio mzuri. Kwa hivi napenda kusema kwamba kanisa tutaendelea kusimamia ukweli, ukubalike usikubalike, tutaendelea. Lakini tunachoomba, Tanzania tulikuwa wa kweli. Tanzania tulikuwa wa kweli. Kwenye mambo ya siasa tulikuwa wa kweli mpaka 2015. Baada ya pale Watanzania tunaishi kwenye uongo kisiasa, na tusipouacha uongo tunaharibu taifa, tunaharibu nchi.